Kilele cha maadhimisho ya mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kinafanyika jijini Mwanza. Maadhimisho haya yanakwenda sambamba na kumbukizi ya maadhimisho ya kumwenzi baba wa taifa la Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wageni kutoka kila pembe ya nchi wanahudhuria maadhimisho haya yenye lengo la kuenzi mchango wa kiongozi huyu wa kitaifa ambaye utendaji wake na sifa zake zilitambulika ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa mwezi Machi mwaka 1922 katika kijiji cha Butiama mkoani Mara na alifariki dunia akiwa na miaka 77 na kuzikwa katika kijiji cha Mwitongo, Butiama, kaskazini mwa taifa la Tanzania. Jitihada za Mwalimu pamoja na wenzake zilifanikisha uhuru wa Tanganyika mwaka 1961 dhidi ya mkoloni wakati huo taifa la Muingereza. Misimamo ya Mwalimu Nyerere na sera zake zilizojipambanua katika vitendo zimechangia pakubwa kuweka misingi thabiti ya ustawi katika taifa la Tanzania. Kwanza, Mwalimu alitangaza vita dhidi ya maadui watatu: ujinga, maradhi na umasikini. Wengi hapa wanaona kuwa bado kuna deni ambalo taifa letu linahitaji kulifanyia kazi, hasa wakati huu wa kusherehekea kumbukizi ya kiongozi huyu. Kwani Mwalimu Nyerere alipoanzisha vita dhidi ya maadui watatu, ujinga, maradhi na umasikini, alikuwa na maana kwamba ikiwa Tanzania itaweza kupigana na maadui hao watatu kwa mafanikio, ingeligeuka kuwa kisiwa cha maendeleo na maisha ya hadhi ya juu sana ulimwenguni. Tutafakari kwa pamoja ni kwa kiwango gani taifa limefanikiwa katika kupigana na maadui hawa watatu, yaani ujinga, maradhi na umaskini. Wananchi ndani na nje ya Tanzania wanakiri kuwa hotuba za Mwalimu alizozitoa ndani na nje ya taifa hili zitaendelea kudumu, kwani alisisitiza mambo mengi, kuanzia masuala ya uchumi, siasa pamoja na dini. Siasa ya ujamaa na kujitegemea na Azimio la Arusha la mwaka 1967 ni mambo yaliyotambulisha sera ya uchumi nchini chini ya Mwalimu. Mwalimu aliamini katika uchumi ambao njia kuu za kuzalishia mali zinakuwa chini ya umiliki wa serikali. Njia hizi ni pamoja na viwanda, mashamba makubwa, migodi, taasisi za kifedha na kadhalika. Hili linaonekana katika Azimio la Arusha pale ulipofanyika utaifishaji wa njia kuu za uchumi. Mwalimu aliamini katika uchumi hodhi wa serikali. Sekta binafsi haikuwa na nafasi kubwa katika uchumi wa nchi enzi za Mwalimu. Mali za sekta binafsi zilitaifishwa. Baadhi ya mitazamo ya Mwalimu kuhusu umiliki wa uchumi, hasa uchumi hodhi wa serikali, haonekani kuwa na nafasi kubwa kwa mazingira ya leo. Lakini wengi hapa wanauliza, msingi madhubuti aliyouacha Mwalimu upo kwa kiasi gani? Kuna uhai kiasi gani katika kiwanda cha nyuzi Tabora, kiwanda cha viatu Dar es Salaam, kiwanda cha magunia mkoani Iringa, kiwanda cha matairi Arusha, kiwanda cha viberiti Moshi, kiwanda cha nguo jijini Mwanza na Musoma, kiwanda cha maziwa Utegi, kiwanda cha ngozi jijini Mwanza, kiwanda cha nyama Shinyanga, kiwanda cha zana za kilimo jijini Mbeya, kiwanda cha karatasi mkoani Iringa. Ni wazi kuwa Mwalimu Nyerere aliweka misingi ya mambo mengi ikiwemo ile ya uchumi wa viwanda. Wakati tukiwa katika azma ya uchumi wa viwanda, ni muhimu kukumbuka kuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifanya mengi kuhusu viwanda. Wakati wa enzi zake, mipango ya maendeleo ilitoa vipaumbele katika uchumi wa viwanda vya wazawa na vyenye nguvu. Tujiulize, kwa sasa tupo wapi? Vipi kuhusu mashamba makubwa kama yale ya Mkonge, Morogoro na Tanga? Vipi kuhusu kahawa Kilimanjaro, tumbaku ya Tabora na pamba ya Mwanza na Shinyanga, hasa katika kipindi hiki ambapo teknolojia imeimarika? Katika uongozi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alimulika katika maadili ya uongozi, kwani maadili katika uongozi ni jambo aliloliweka mbele sana. Mwalimu alitaka kuona taifa linakuwa na viongozi wanaoweza kukidhi matarajio ya taifa, wanaoweza kuwajibika mbele ya wananchi, na wala sio viongozi watokanao na misingi ya ukabila, udini, undugu, urafiki, rushwa. Sasa hebu tujiulize, katika zama hizi tumeimarika kiasi gani katika eneo hili?